Taifa liko macho kusubiri uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na ombi lililowasilishwa mbele yao na Jumuiya ya Afrika kuambatana na kesi inayowakabili Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Hatua ya kwanza ni kwamba kamati maalum itadadisi uamuzi huo ili kuona iwapo unatimiza masharti yaliyowekwa kabla ya kujadiliwa na baraza hilo. Kura kisha itapigwa na mataifa 15 ambayo ni mwanachama na inahitaji uungwaji mkono wa mataifa 9 yakiwemo mataifa matano yaliyo na uamuzi wa mwisho. Iwapo taifa moja kati ya mataifa haya matano litapinga, basi ombi la Jumuiya ya Afrika litatupwa nje. Haya yakisubiriwa, shahidi wa tano katika kesi dhidi ya Ruto na Sang aliendelea kuhojiwa kuhusu mkutano aliodai kuhudhuria katika uwanja wa 64 ambapo ilidaiwa kuwa semi zilitolewa na wana Pentagon wakiongozwa na Ruto katika kwamba jamii ya Wakikuyu wafurushwe kutoka Rift Valley.
Right up until this moment, you've been very clear in your mind that the rally you attended, the only rally of any size you attended in 2007, was at the 64 Stadium. That's correct, isn't it?
In my mind, it was 64 Stadium.
I suggest, sir, with respect, that you have changed your evidence because you know the game is up.
No.
You've suddenly realized the error that you've made. You didn't go to any rally, did you?
I went to this rally. I stick to that. I went there.
That was the rally where you remembered standing there in the stadium, looking at the shed over there. Is that right?
That is the rally I attended. I still insist that is the rally I attended. Whenever I said I was in the stadium, I can confuse my mind because stadium, there were so many other activities.
There's no shed, is there, at Huruma Grounds?
There is no shed.
But you told us that you saw them all sat in the shed.
Sixth floor stadium, there is shed.
Yes. But at Huruma Grounds there isn't. So how does your mind play the trick of seeing these people in a shed that's not there?
There was a platform where they were standing.
You can't give us really any detail about anything that anyone says. Is that right?
Yes, and what made me remember this meeting, it is the way they walk and the way they spoke. Maybe you could have played that Ruto's part a bit longer.
Now, he didn't say anything there about pickups and putting Kikuyu in them and sending them back to Central, did he?
In the video, he didn't say.